Tupo kwenye maskani ya Terminal FC. Tuko hapa kijiweni tutapiga story. Nipo na mwenyekiti wa Terminal FC lakini nimekutana na mkurugenzi wa Osang'wa Academy. Tunapiga story juu ya mchezo wa leo ambao utakaoendelee kati ya Terminal FC na Osang'wa Academy. Osang'wa Academy hawajatia timu kwa maana hawakuja. Hatujui nini tatizo. Tupo na mkurugenzi wao ambaye mkurugenzi ni yeye, kocha ni yeye, daktari ni yeye. Anatuambia kwa sababu gani hajakuja. Karibu mheshimiwa.
Asante, nashukuru. Kwa majina naitwa Osang'wa Academy. Mimi ndo mmiliki wa hii timu. Tatizo ambalo wanasema sijakuja kwenye timu kwa sababu kwenye mashindano wanasema lazima uwe na viongozi wanane. Labda mimi ndo ni katibu mwenyewe, meneja mwenyewe, mkurugenzi mwenyewe, kocha mimi, daktari mimi mwenyewe. Sasa unaposema mechi ya nani wale wakali wa Modo nilipewa kadi nyekundu. Mechi ya nani wale Sunguvuni nilipewa kadi nyekundu. Sasa ukienda kwenye sheria za mashindano zinasema kiongozi atapopewa kadi nyekundu moja na maana hahusiki mechi mbili. Sasa hapo ni sheria wapi? Sasa mimi nimepewa kadi nyekundu mbili. Mechi ya kwanza hukuniona, unaniambia niendelee. Mechi ya pili niendelee. Mechi ya tatu ambayo nacheza na Terminal. Sasa kwa nini unaniambia mimi nisikae kwenye benchi? Kwa sababu gani? Ukifuata sheria nilitakiwa mimi mechi inayofuata nisikae kwenye benchi, sina kadi nyekundu.
Kwa maana mchezo uliofuata alikuruhusu, lakini mchezo wa mwisho ambao ndio maamuzi amekukataza.
Wamenikataza nisikae benchi. Sasa hiyo sheria za wapi? Ndio maana mimi nikaona ili kuondoa uhasama nisiharibu mashindano, bora mechi hii mimi nijiondoe kwa mwenyewe kwa kanuni za mashindano zinasema kocha atakapopigwa kadi. Mimi nilipigwa mechi ya mchongo ambayo ilikuwa tarehe 20. Na maana tarehe 29 nacheza na Terminal. Na maana basi mimi siwezi kuhusika kucheza kwenye mechi sababu sina kadi. Na maana kwenye mechi ukiniweka mimi nje, na maana ndio umeweka Osang'wa Academy yote nje. Maana mimi ndio mkurugenzi na mimi ndio kocha.
Unawaambia nini waandaaji sasa kwa wakati mwingine kwa tukio kama ile ambalo limejitokeza kwako wewe? Sababu michuano inaendelea, inaweza ikatokea kwa mwingine, unawashauri nini?
Na hapa nani kwanza big hapo mwenyekiti wetu Chobo ambaye yeye ni mwanasiasa sio mwana mpira. Watu wanawaweka pale sio watu wa mpira. Kwa sababu watu wa mpira wanawaweka kwenye mashindano wajue sheria na kanuni. Kanuni kama unafanya bwana kiongozi atapopigwa kadi basi asihusike na mechi. Umenielewa? Sasa lazima uende vizuri kwenye mashindano. Ndio namuomba kiongozi wangu, nampenda. Ndio maana hata hii mechi ya leo nimetoka kwenye mashindano kwa sababu ya kumheshimu kiongozi wangu Chobo.
Ndipo na meneja wa Terminal FC. Wewe umepata ushindi wa mezani leo.
Mimi nimepata ushindi wa mezani, nashukuru kwa sababu nilikuwa namtegemea Osang'wa aje tucheze mpira, yeye hajaleta timu. Mimi nashukuru nimepata pointi 3 kwa sababu na pointi 13, mimi ndo wajua ananifuatia ni mkali wa Modo. Kwa hivyo mimi nimeingia robo finali. Najiandaa kwa robo finali sasa hivi, sina wasiwasi.
Sawa, tunaona Terminal FC ina vibe ya kutosha kabisa. Terminal FC ina vibe ya kutosha, watu wamechangamka, wamefurahi.
Sana kabisa, sana kabisa. Yaani hapa uone popaona hapa Terminal C ikicheza.
Kwenye
Yaani mpaka wanawake si watu tunakatia vijola. Si umeona wanawake hao? Mama ntilie hao wa Terminal wote wana vijola. Wa vijana wetu wote wanakuwa na deflector kwa sababu ya ulinzi. Hapa unapiga mziki mpaka saa 2, saa 3, hakuna mtu anaokabwa, hakuna mtu anaumizwa, hakuna ugomvi. Kwa sababu sisi mpira tunajua ni furaha. Hatuna wasiwasi. Sisi tunasema mechi ijayo ya robo finali tupo pamoja na vijana wetu, tutawaandaa vijana wetu tuingie robo finali, tuingie nusu finali na finali yenyewe.
Mkurugenzi wa Osang'wa Academy. Sasa tuje kwenye maendeleo ya soka la Mkuranga. Unayaonaje sasa kwa mwamko huu ambao kwenye ligi ya Chobo Cup ambao umeuona wameuleta wa Terminal FC wameuleta na timu nyinginezo? Unahisi kwamba kuna faida yote?
Kwanza mimi nazishukuru timu za makempu kwa sababu timu za makempu wao hawana wachezaji ambao permanent. Wao hela yao ndio wachezaji. Kuna zile timu nyingine za klabu ambao walikuwa zinacheza wao wangechezesha wachezaji wao. Kwa sababu timu ya makempu huwezi kushindana naye. Kama Terminal wao ni watu wa mpira. Na maana kama wataendeleza hivi kwenye timu zetu za daraja la 4 basi mpira wa Mkuranga utaenda. Sasa viongozi wengine wasizikandie kama Terminal wakasema labda wakorofi. Terminal wanaendesha michezo iko vizuri. Na wao wanatakiwa wapewe support ili waendeleze mpira wa Mkuranga, maana wanaunyanyua. Kwa sababu unavyoona kwenda kumchukua mchezaji kutoka mjini kumleta hapa, na maana unainyanyua mpira wa Mkuranga.
Umeelewa? Lakini utapokaa au ulete changamoto kama unavyoleta Terminal inakuwa sio nzuri. Kama mimi Osang'wa Academy, maana yake inatokea timu ya mtu mmoja ndio inatokea kama mambo haya. Timu ya mtu mmoja bana, kukimuzi mtu mmoja hawezi kuleta timu nyingine. Lakini timu ya kijumuiya kama hivi unavyoona watu wanacheza wanafanyaje, ni timu yote ya umoja. Na maana Terminal mimi nawaombea waendelee mbele na ili waendeleze soka letu la Mkuranga.
Meneja, ya timu hii ni timu ya kempo kama anavyosema mkurugenzi. Je, nyinyi kama Terminal FC mna mpango wa kuisajili?
Sisi Terminal tuna mpango wa kusajili kwa sababu kwanza tunakaa na halmashauri, tunataka tuwashauri kwamba tuanzishe timu ya halmashauri ya Mkuranga, na sisi tunao uwezo wa kuchukua timu tukaitengeneza tukaita timu ya halmashauri ya Mkuranga, hata tukaanza daraja la tatu tukaendelea mbele tukafika mbele.
Sasa tunaona kutoa support sasa kwa vijana. 90% waliocheza hapa tunaona ni wachezaji wageni. Lakini kuna vijana kama tunavyozungumza hapa Osang'wa Academy wana vijana. Nyinyi wewe kama meneja sasa unatoa support gani sasa kwa hawa ambao wazao wa Mkuranga?
Mimi nasema Osang'wa ana academy. Kwa hivyo mimi naona tushirikiane kama tunataka tutengeze timu sasa ya Mkuranga. Tushirikiane sisi Terminal na yeye Osang'wa, tutengeze timu sasa. Tuseme kwamba hii ndiyo timu ya Mkuranga.
Mkurugenzi, unawaambia nini sasa hasa viongozi wa chama ambao ni chama cha mpira wilaya Mkuranga?
Mimi kwanza nawapongeza, juzi tumefanya bonanza la kuchagua timu yetu ya wilaya Mkuranga ambayo sasa hivi tumeanzisha kituo center. Na maana sasa hivi tuna ofisi pale ya chama cha soka Kolefa. Na maana mimi kama kuna ile timu ya Kolefa, Robert Munisi amenichagua kama kocha kwenye center ya Mkuranga. Na maana sasa hivi tuna ofisi. Timu kama hizi tunazikaribisha nao kuja kufanya usajili wa kuzisajili. Kwa sababu kijisajili timu zinakuwa ni vizuri. Hamasa kama hizi na maana zipeleke kwenye kilabu, sio makempi.
Kocha, kumbe una nafasi ambayo naamini sasa siku utanialika tuje kufanya mazungumzo.
Mimi nakukaribisha kwanza hata kesho kesho kutwa, kwa sababu pale kuna ofisi sasa hivi ambayo imefunguliwa na Robert Munisi ambayo ni mwenyekiti wetu wa chama cha soka mkoa wa Pwani, na Mkuranga tumepewa center. Center hiyo iko pale godown ambayo ina ofisi sasa hivi kamili ambayo inashughulika na soka la vijana. Jumamosi niko nakuomba uje kuangalia, kwa sababu pale viongozi wote wa wilaya Mkuranga walikuwepo pale. Na Jumamosi watakuwepo mkuu wa wilaya na wote viongozi ambao wapo pale wanaendeleza soka. Na naomba na viongozi wa Terminal hata mmoja wapo na yeye afanyaje, ashughulike aje pale aangalie, tunamkaribisha kwa sababu mimi ni kocha, akaribu, kwa sababu wote ndio undugu, mpira tuendeleze hivi.
Nafanyikia?
Shule ya msingi Mkuranga pale.
Umemsikia mkurugenzi? Amekualika kwenye bonanza ya msingi Mkuranga Jumamosi.
Mimi nitakuja. Naahidi nitakuja. Nataka nimuunge mkono mwenzangu.
Mimi pia mkurugenzi naamini Jumamosi nitakuwepo na tutafanya mazungumzo, tutazungumza zaidi. Kutoka hapa Terminal FC wilaya ya Mkuranga, mimi ni ripota wako wa Mwanahabari Media. Jioni njema.